Leo naomba niseme na wachungaji wote, naomba niseme na walezi wa kanisa, naomba niseme na viongozi au wale ambao mmepewa maono ya huduma hasa kabisa ya uchungaji. Kwanza ongeleni kwa huduma hiyo, kwa sababu mnafanya kazi ambayo ukimwambia nabii anayetabiri, anayegawa vitu aifanye huduma ambayo ninyi mpo nayo, basi tunamkuta siku moja tu huyo ameshakataa hata kushika Biblia. Lakini ninyi kazi mlionayo ni kubwa sana. Naweza nikasema hakuna mtu ambaye amebeba huduma kubwa ndani yake kama mchungaji. Elewa, yule ni mchungaji, ni mlezi wa watu wote, yaani ndo mchungaji anayezilea huduma zote nne, yeye ndo ya tano. Yaani mwinjilisti yupo chini ya mchungaji, nabii yupo chini ya mchungaji, mwalimu yupo chini ya mchungaji, sijui mtume yupo chini ya mchungaji. Kwa hiyo mchungaji kazi yake ni kulea huduma zote, yaani neno mchungaji maana yake anachunga watu wote. Humo kanisani kuna nabii yupo chini ya mchungaji, kuna mwalimu yupo chini ya mchungaji, sijui kuna mwinjilisti yupo chini ya mchungaji. Kwa yeye ndo amebeba huduma zote, na ndo maana unakuta wakati mwingine mchungaji wiki atahubiri kama nabii, wiki ile atahubiri ili huyu mwenye huduma ya unabii na yeye apokee cha kwake. Siku zingine utakuta anahubiri kama mwalimu, anafundisha kama mwalimu ili huyu mwenye huduma ya walimu naye apokee cha kwake. Kwa hiyo unakuta huyu amebeba huduma zote kwa wakati mmoja. Lakini ukimpa nabii anayetabiri mpe hiyo huduma kazi ipo sana, yani ipo tena kubwa sana. Sasa hapa sisemi kwa wachungaji wote, kuna wengine ni wachungaji miyeyusho. Sasa nataka niseme na ninyi wachungaji miyeyusho, ndo kitu kilichonileta hapa. Kanisa la leo linazidi kudidimia na linazidi kupotea na linazidi kupoteza ile thamani ya kanisa. Tunakoingia tunaingia pabaya sana, tunaingia mahali ambapo kanisa tena halitakuwa na thamani kama jinsi ambavyo zamani watu walikuwa wanatamani kuingia kanisani, kwa sababu walikuwa wanajua wakienda kanisani basi watatoka wamebadilika. Leo si ajabu sana kumwona mchungaji anamnyenyekea mtu mwenye pesa. Yaani sasa hivi kanisa linaharibiwa kwa kitu kinachoitwa pesa. Pesa imeingia kanisani, na ilipoingia pesa kanisani ikaanza kulitafuna kanisa mdogo mdogo. Hebu jiulize, mtu leo anakuja kanisani, anakuja na gari yake, sijui gari gani, Prado, sijui Aria, sijui zile gari za gharama gharama, Range Rover, sijui kitu gani huko, anakuja nayo anaipaki nje. Mchungaji, unapoiona hiyo gari unapagawa. Wakati mwingine mtu gari lenyewe la mkopo, lakini mchungaji utakapoiona hiyo gari unapagawa. Matokeo yake, badala ya kumnyenyekea Mungu unaanza kumnyenyekea mwanadamu. Sasa kwa wakati huo, huyo mwanadamu anapokuja kanisani na gari lake, alafu kanisa lipo kwenye matatizo fulani ambayo yanahitaji pesa, matokeo yake yatakayotokea hapo ni wewe mchungaji kwenda kumnyenyekea huyo mtu apate kukusaidia, lakini pia huyo mtu utataka apandishwe cheo pale kanisani, tena kwa uharaka sana, pasipo kujua huyo kweli kaokoka, bila kufuatilia maisha yake yakoje.
Unajua kitu kimoja, tunapozungumza habari ya uchungaji, sio kanisani tu. Mchungaji natakiwa ajue mpaka watoto wanaishi katika mazingira gani, sio tu eti kanisani. Kazi ya mchungaji ni kufahamu kila muumini anapoishi na anaishi katika mazingira gani, na ikiwezekana ujue huko mtaani mwanao anafahamika kama nani. Sasa unakuta watu tumejazana kanisani, wamejazana kanisani, lakini tukirudi mtaani wana majina mengine kabisa. Kwa mchungaji lazima ufahamu mtoto wako kule anafahamika kama nani na anaishi wapi na ni mtaa gani. Sasa huyu mchungaji anaenda kumnyenyekea mtu pasipo kujua kaokoka au mzinzi au ni mtu gani, hajafuatilia, ila kwa sababu ameona pesa pale pale anachanganyikiwa, anampandisha cheo, anampa madaraka makubwa sana kanisani. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya gari tu. Na hii imelifanya kanisa linazidi kupotea, linazidi kudidimia, kwa sababu unayempa mamlaka ya kufanya kitu fulani hana wito huo, hana wito huo, karama ya kufanya hicho kitu hana, ila wewe umemweka kwa sababu umeona ana pesa, umemweka kwa sababu ana gari ya gharama, umemweka kwa sababu ya muonekano wake. Sikiliza nikwambie, utakapomuweka kwa sababu ya muonekano wake, kwa sababu ya pesa yake, elewa anaowaongoza ni watu, haongozi pesa. Anaongoza watu wenye akili tofauti na yeye, anaongoza watu waliojazwa na Roho Mtakatifu ingawa hawana pesa. Lakini tukumbuke kwenye kitabu cha Hagai sura ile ya 2 mstari wa 8, fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Sasa kinachonishangaza, kama we mchungaji unapasoma hapa kwamba fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, nini kinachokufanya unaenda kumpigia magoti mtu tu ili aweze kukusaidia? Kwa maana hiyo au tafasiri hiyo ni kwamba huamini Mungu kwamba anaweza akakupa pesa, ila unaamini mwanadamu ambaye amekuja na gari. Sawa, unaweza ukaninukuu vibaya kwamba je, kama Mungu ndo ameamua kumtumia huyo alete pesa? Je, Mungu sawa ameamua kumtumia, Mungu amesema na wewe hapo tu sawa. Mungu kamtuma huyo mtu na Mungu ndo wamejuana, ndo wanajuana, wamepeana maelekezo mpaka amekuja kanisani. Shida kwa wewe sasa, we mchungaji, una hizo taarifa kutoka kwa Bwana kwamba kuna mtu atakuja na gari, kwa sababu Mungu lazima tu akupe maono, lazima tu akupe taarifa, lazima tu atakuotesha kwamba kuna mtoto fulani atakuja na muonekano wake utakuwa ni huu, atavaa nguo hii, atakuja na usafiri fulani, atakuja na gari. Mungu hajawahi kushindwa kumweleza mwanadamu mambo kama hayo, lazima amweleze. Atakapomweleza atamwambia atakuja na mzigo upokee, na huo mzigo Mungu atakupa namna ya kuutumia, atakupa mpango wa kuutumia huo mzigo, kwa sababu ni wa kwake, ni wa Bwana. Je, tunaelewana? Kwa hiyo unakuta mtu amekuja, wewe mchungaji hujapewa taarifa ya kwamba kuna mgeni anakuja, unampokea tu, unamweka ngazi zingine za juu kabisa. Sikiliza, Paulo anasema kwenye kitabu cha Tito sura ile ya 3 na ule mstari wake wa kwanza, wakumbushe watu kunyenyekea kwa wenye uwezo na mamlaka na kutii na kuwa tayari kwa kila kazi njema. Nitaurudia, wakumbushe watu kunyenyekea kwa wenye uwezo na mamlaka na kutii na kuwa tayari kwa kila kazi njema. Hapa sasa, wakumbushe watu kunyenyekea, sio kunyenyekea kwa mwanadamu. Wakumbushe watu kunyenyekea na wenye uwezo Sikiliza, yaani huyo mwenye pesa, mwenye uwezo, mwenye angalau, na yeye lazima akapige goti anyenyekee kwa Bwana. Tena Biblia inasema hivi, wenye uwezo na mamlaka na kutii na kuwa tayari kwa kila kazi. Yaani awe ana uwezo, awe na mamlaka, huyo mtu lazima awe tayari kwenye kazi ya Bwana. Tunaposema kazi ya Bwana, maana yake asiwe yeye ni kama matawi kwa sababu ya pesa. Linapokuja swala la kuomba aombe, linapokuja swala sijui la kunyenyekea mbele za Bwana anyenyekee, linapokuja swala la kufunga afunge, linapokuja swala la kazi yoyote kanisani ni mtoto. Haijalishi ana pesa, haijalishi anamiliki kitu gani, ni mtoto. Aje sijui badi naanza saa 3, aje saa 5. Kama kiti kimebaki nyuma, akae nyuma. Awe ana kitengo gani kanisani, akae nyuma. Haongozi pesa, anaongoza watu. Hasemi na pesa, anasema na watu kanisani. Anasema na Mungu kanisani, anasema na watu. Kwa hiyo usije ukampa madaraka, usije ukampa sijui majukumu kwa sababu ya pesa. Mtu mwenyewe hana talent ya kuongoza watu, hana talent ya kubeba majukumu yoyote kanisani, hana. Lakini wewe kwa sababu mchungaji, unatamani tu pesa, una hamu sana na pesa, unampa majukumu ya kuongoza engo fulani kanisani. Tuelewe kanisa tunalipoteza, tuelewe kanisa tunaliweka kwenye hali ngumu, tuelewe kanisa tunaliuza kwa watu wenye pesa. Sasa inafika sehemu huyo mtu anashindwa kuwa na unyenyekevu kwa sababu wewe mchungaji ndo unayemtegemea huyo. Bila yeye michango haiendi, bila yeye hakuna mchango utakaoenda. Kwa nawaombeni sana wachungaji, mmepewa kazi nzuri, lakini msije mkajishusha kwa sababu ya mtu mwenye pesa. Hata kama unapita kwenye gumu gani, mwambie Mungu akutetee, mwambie Bwana akutetee. Usije tu ukatamani kitu cha mtu kwa sababu ana pesa, ili uweze kuvuka hapo ulipo. Msikilize kwanza Mungu, sauti ya Mungu ikikwambia chukua hicho kitu, tumia. Ikikwambia usichukue, acha. Acha wewe mchungaji, acha, acha kabisa. Tena usije ukajaribu kumweka mtu kwenye madaraka bila hata kujua maisha yake yakoje, katokea wapi, wazazi wake. Usije ukafanya hiyo tabia kwa sababu ya pesa, usije ukafanya. Mungu akubariki sana. Naitwa Benjamin Mahega, tunaangaza pasipoangazika. Amen.